Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri na ujumbe wote wa wasaidizi ambao nimefuatana nao, katibu tawala wa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa, uongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, wajumbe wa halmashauri kuu, lakini pia katibu wa mkoa huu wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa wilaya. Nitambue pia viongozi wa vyama vingine vya siasa walioko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilombero na uongozi wote wa wilaya, waheshimiwa wabunge wa Ifakara na Mlimba na wabunge wote wa mkoa walioko hapa, viongozi wa dini, wazee wa Ifakara na viongozi wa kimila, wananchi wenzangu, Ifakara oye! Mlimba oye! Kilombero safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wananchi na viongozi, nami nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia kufika eneo hili la nchi salama. Tumeingia hapa toka jana, tumepokelewa vizuri, tumepokewa mabarabarani, watu walijipanga wengi sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana kwa ukarimu wenu na kujitokeza kwa wingi leo hii kuja tusikilizane. Hakika meridhishwa kuwa na watu wa Ifakara na Kilombero kwa ujumla. Ni watu wema na wakarimu sana. Amesimama hapa mkuu wa mkoa pamoja na yote tuliyoyafanya, lakini akasema zawadi mlizonipa na nataka kwa dhati kabisa nishukuru kwa zawadi hizo mlizonipa. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama mnavyojua, niko mkoani Morogoro kujionea maendeleo, kukagua miradi, kuzindua na kuweka mawe ya msingi ya miradi mbalimbali, lakini kubwa zaidi kuwasikiliza wananchi na kufuatilia urudishwaji wa miundombinu iliyoharibika baada ya mvua kubwa na uharibifu uliotokea. Nimeambatana na baadhi ya mawaziri wangu ili watoe maelezo kwa wananchi pindi inapotakiwa. Na hapa nataka nitumie fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri kwa kazi kubwa mnayofanya kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali zinazotolewa. Lakini nawapongeza sana kwa hatua za haraka mnazochukua kukabiliana na yale mambo tunayoyakuta maeneo mbalimbali. Asanteni sana, nyinyi ni jeshi langu, jeshi kubwa, na ni imani yangu tutavuka wote kwenda huko mbele mpaka huko mwa katiba utakavyotuambia. Nawashukuru sana. Ndugu zangu wa Ifakara, baada ya kuingia kwenye eneo hili kutoka wilaya ya Kilosa na kuingia wilaya ya Kilombero, jana nilianza kwa kazi ya kufungua daraja kubwa pale Ruaha na barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 67. Mradi huu ni sehemu ya mpango mkubwa wa kukuza kilimo kwenye ukanda wa kusini mwa Tanzania, yani SAGCOT. Barabara hiyo sio tu itawaondolea adha wakulima wa maeneo haya, bali inafungua fursa za kiuchumi kwenu na kwa mikoa jirani. Niwahakikishie kwamba serikali yenu itaendelea kusimamia ipasavyo mpango wa SAGCOT ambao umeendelea kuleta matokeo mazuri na tunayaona. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wabia wetu wa maendeleo, na hii nawashukuru kwa mara nyingine waliofadhili mradi huu ambao ni Umoja wa Ulaya, Shirika la Msaada la Uingereza UKAID na Shirika la Maendeleo la Marekani USAID. Tunawashukuru sana sana sana. Jana pia niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha sukari Kilombero K4. Mradi huo utaongeza uzalishaji kutoka wastani wa tani 126,000 au 126,000 kwa mwaka na kufikia tani zaidi ya 271,000 kwa mwaka. Hivyo kiwanda hicho sio tu kitaongeza ajira zaidi kwa watu wa Kilombero na Ifakara, bali pia kitaongeza kipato kwa wakulima, kwani 60% ya miwa inayotumika kwenye kiwanda kile inatokana na wakulima wa Ifakara na Kilombero. Kwa hiyo itakwenda kuongeza kipato zaidi. Ndugu zangu, tumekubaliana kwamba kwa rasilimali zilizopo nchini, ziwe mazao ya kilimo au madini, lazima yaongezwe thamani hapa hapa nchini. Na ndio maana wawekezaji hawa wanatanua viwanda ili kuongeza thamani hapa. Lakini kwa upande mwingine, eneo hili lina wawekezaji wakubwa wa madini ambao nao tunawasukuma waweke viwanda katika maeneo haya kuongeza thamani ya madini wanayochimba ili tupate ajira za watu wetu. Lakini tunajua kwamba uwekaji wa thamani wa viwanda unahitaji nishati, unahitaji umeme. Na ndio maana jana nilipita kuangalia kazi iliyofanyika kwenye kituo cha kupoza umeme cha Ifakara. Lakini wakati nakuja huku, hata kule Kilombero kule tulikotoka, nimeacha substation nyingine inaendelea kujengwa na kumalizwa pale Kidatu, inaendelea kujengwa na kumaliza. Hii yote ni kuwahakikishia wawekezaji wetu kwamba maeneo haya yatakuwa na umeme wa kutosha na wanatakiwa kuja kujenga viwanda ili kuongeza thamani ya mazao yetu. Lakini wabunge walivyokuwa wakisema hapa, kupatikana kwa umeme kumeweza kuvuta wawekezaji wa ndani wengi, wameweka mashine za kuchakata mazao katika maeneo haya, lakini kuna ujenzi mkubwa wa maghala unaendelea, na hii ni kuonesha kwamba umeme umeleta faida kubwa ndani ya maeneo haya. Niwahakikishie kwamba serikali itasimamia kuwa na umeme wa uhakika katika maeneo haya na kufanya uwekezaji uwe mkubwa zaidi na kuleta maendeleo kwa watu wa Kilombero katika maeneo yote ya Ifakara, Ulanga na Malinyi na Kilombero yenyewe. Ndugu zangu, mpaka sasa ziara yangu katika wilaya ya mji wa Ifakara imekuwa na mafanikio makubwa, lazima niseme hivi. Kukutana nanyi hapa ambapo nazungumza na wananchi wote kwa wingi huu ambao ndio namalizia ziara yangu katika mji wa Ifakara, niseme imekuwa na mafanikio makubwa. Ifakara oye! Wana Mlimba oye! Wana Ulanga oye! Wana Malinyi oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wananchi, baada ya kusema hayo, nayo maeneo manne ningependa kuyazungumzia kwenye mkutano huu. Eneo la kwanza ni huduma za jamii. Kama mlivyosikia, na wakati tunatafuta kura mwaka 2020 tulisema kwamba serikali mkiichagua CCM tutaweka serikali ambayo itafanya kazi za maendeleo. Mwisho wa siku wananchi wenyewe ndio mseme serikali imewafanyia nini. Na haya tumewasikia kwa wabunge wenu, kwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wakisimama. Jana nilikuwa naongea na wazee wote, wamesema serikali ilichokifanya kwenye maeneo yenu, na wengine wanafika kusema mama, hatukudai. Kwa hiyo hiyo ni faraja kwetu serikali. Sasa tuhakikishie tu kwamba kwenye huduma za jamii tutaendelea kufanya kazi kubwa kuleta maendeleo kwenye huduma za jamii. Kwenye elimu kwa mfano, nafurahi kuwa Kilombero sasa Ina shule za msingi 184, Mlimba 99 na Ifakara mjini 85, na shule za sekondari sasa zipo 55, Mlimba 26 na Ifakara mjini 29. Hizi ni shule nyingi sana. Hongereni sana wana Mlimba na Ifakara. Kupitia shule hizi tumeweza kuongeza idadi ya watoto wetu wanaopata fursa ya kusoma. Na hapa nataka niseme kidogo. Tumejenga shule hizi nyingi sana, lakini pia tumeondoa gharama kwa wazazi kusomesha watoto kwa jina la elimu bure. Lakini elimu hii niwaambie sio bure, ni elimu inayolipiwa na serikali. Serikali tunalipa kwa ajili ya watoto wetu. Niwaombe sana wazazi wenzangu, waacheni watoto wakasome. Madarasa haya tunayoyajenga, shule tunazozijenga, walimu tunaoajiri ni kwa ajili ya watoto wetu hawa. Sasa waacheni watoto wakasome. Inasikitisha, unapita kwenye ziara, saa za watoto kuweko shule, unakuta watoto wengi wanazubazuba njiani na hawako shule. Niwaombe sana ndugu zangu, waacheni watoto waende wakasome. Serikali inaingia gharama ili watoto wetu wasome. Lakini vile vile tumeweza kujenga VETA kila wilaya. VETA, shule ambazo zinafanya elimu ya maarifa, inawapa watoto amali za ujuzi wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Wilaya zote tumejenga, lakini pia kuna VETA za kila mkoa ambazo tunaendelea kuzijenga kwa ajili hiyo. Na nimewasikia wabunge wakisema hapa kwamba kwenye maeneo yao VETA pia zinajengwa. Kwa hiyo niseme kwamba lengo kuu ni kuwafanya vijana wetu waweze kujiajiri, na hasa sasa hivi kwamba umeme uko kila kona ya Tanzania, watoto wetu wapate mafunzo na waweze kujiajiri au kuajiriwa na viwanda vinavyojengwa kwa sababu ya uwepo wa umeme. Kwa upande wa umeme siwezi kusema sana, niseme tu kwamba kupitia REA tayari tumefikisha umeme kwenye vijiji vyote 110 vya wilaya ya Kilombero. Kazi inayofanyika ni kusambaza kwenye vitongoji na kuunganisha kwenye taasisi na nyumba za watu. Ndugu zangu, kama mnavyojua, maendeleo ni hatua, na ndani ya miaka hii mitatu tumepiga hatua kubwa sana. Sasa kila hatua ya maendeleo inakuja na fursa na changamoto zake. Ukipiga maendeleo hatua moja, kutaibuka fursa nyingine ambayo wananchi mnaweza mkaitumia au changamoto ambayo wananchi mnaweza kudai. Kuongezeka kwa vituo vya afya na shule kunaleta changamoto nyingine ikiwemo ya uhaba wa watumishi, walimu na watumishi kwenye sekta ya afya. Lakini nataka niwahakikishie tunakwenda jinsi tunavyoweza kupunguza tatizo la watumishi, na kwa mwaka huu tayari nilishatoa kibali watumishi wa afya na watumishi wa sekta ya elimu waajiriwe ili kuongeza, kuziba mapengo au kupunguza upungufu uliopo. Kwa upande wa sekta ya kilimo, niseme upande huu au mkoa mzima wa Morogoro, ninyi ni watu mahodari sana, ni wakulima wazuri sana. Mchele wenu una umaarufu mkubwa sana Dar es Salaam na hata nje ya nchi. Lakini hapa kwenye mchele, kila mkoa unaokwenda unatambia mkoa mwingine. Nilipopita Songwe, mkuu wa mkoa wa Songwe alisema ana mchele unatoka eneo moja huko ni mzuri kuliko wa Kyela. Lakini Kyela nilipofika Mbeya akasema yule usimsikilize, mchele bwana mpaka nje ya nchi wanajua Mbeya rais. Sasa nimeingia Morogoro, Adamu mdogo wangu naye anasema mchele wake mzuri kuliko ile miwili. Sasa kwa bahati nzuri kila nilikopita nilipewa hiyo zawadi ya mchele. Nitatenga siku tatu maalum nipike kwanza wa Songwe nile nisikie, alafu wa Mbeya nisikie, alafu nitapika wa Morogoro na mmenipa mwingi sana, nile nisikie, alafu nitakuja kutoa jawabu.
Mchele upi mzuri sana. Lakini nataka niwaambie, nilipofanya ziara Ubelgiji nilikuta mchele wa Mbeya huko kwenye supermarket. Nilipokwenda Afrika Kusini, Namibia, wananiambia mheshimiwa, tuondoshe vikwazo, sisi huku tunataka Mbeya rice. Sasa nataka niende nchi nyingine nisikie tunataka Morogoro rice, lakini pia nisikie tunataka Songwe rice, nitafurahi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, message ni kwamba mchele wa Tanzania unasambaa duniani na unapendwa mno. Tuendelee kuzalisha ili tuendelee kuuza, tuvute kwetu, kwetu fedha za kigeni. Sasa kwa upande wa kilimo nilikuwa nataka kusema kwamba tunajitahidi kukuza sekta ya kilimo. Waziri wa Kilimo amesema masuala ya bajeti, tumeongeza bajeti kwa kiasi kikubwa, lakini tunajielekeza kwenye kujenga miundombinu ya umwagiliaji maji katika maeneo mbalimbali ili watu waweze kulima na kuvuna mara mbili kwa mwaka. Kama unalima mahindi, mpunga au miwa, mara mbili kwa mwaka muweze kuvuna. Lakini pia kukuza sekta na kuifanya sekta ya kilimo itoe ajira vizuri sana kwa vijana wetu. Na ndio maana tuna mradi unaitwa BBT, kujenga kesho bora ya vijana. Yote ni kukuza sekta ya kilimo. Sasa kwa hapa ndani ya mkoa wa Morogoro, lakini hasa wilaya yetu ya Kilombero hii, tunakuja na miradi mbalimbali inayofanyiwa kazi. Waziri amesema tutakarabati skimu ya Idete ili sasa isimame vizuri, mwagiliwe vizuri na watu walime vizuri. Lakini kubwa zaidi ndugu zangu ni kufanya bonde la Kilombero kuwa bonde la umwagiliaji maji. Nilikuwa nimekaa na mkuu wa mkoa akanionyesha mvua ziliponyesha bonde lilivyokuwa. Mvua zikinyesha nyingi bondeni hakuingiliki, maji ni mengi, nyumba zinasombwa kwa wale walioko kule kwenye bonde. Sasa tunachokwenda kukifanya ni kuliendeleza bonde hili, kulijenga vyema, kuweka mabwawa yatakayohifadhi yale maji mengi yanayoingia kwenye bonde. Na mabwawa yale wakati wa mvua yatahifadhi maji, lakini wakati wa kiangazi wakulima watatumia maji yale kwa kilimo na tutaweza kuzalisha mara mbili. Niwaombe sana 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 ushirikiano katika ujenzi wa mradi huu. Waziri amesema ni mradi mkubwa sana ambao hatutaweza kufanya kwa muda mfupi, tutakwenda miaka mitatu, minne, mitano, kwa sababu tutafanya kwa ekari kumi kumi. Niombe ushirikiano wenu katika kufanya jambo hili. Lakini jengine ambalo nataka kulizungumza kwenye sekta ya kilimo ni lile ambalo waziri ameniletea, na kweli jana nimeliona bei ya mpunga. Tumepokea kilio cha mpunga kuanzia mwanzo wa ziara na hadi hapa tumekisikia cha bei ya mpunga. Lakini hapa niseme kidogo ndugu zangu. Mnajua wakulima hawa wanapoteza nguvu kubwa sana, hasa kwenye kilimo cha mpunga. Kuna kipindi nilijifanya kuwa mkulima na nilikaa na mawaziri wenzangu. Wengine wasema mimi nalima mahindi, wengine wakaingia kwenye miwa, mimi nikaambia mimi nitalima mpunga. Na nilijaribu kule Mvuha, Morogoro kule Matombo Mvuha. Nilijaribu, jamaa wakaniingizia ng'ombe mara mbili, nikaacha, nikasamehe. Lakini wakati najadili na wenzangu nikaambia nalima mpunga. Wakanambia we Mpemba wewe, punga unalijua wewe? Mpunga una kazi. Nikamwambia hiyo kazi ndo nataka nijifunze. Kwa na kweli nilijifunza na nilifaulu kama sio ng'ombe kuingizwa kwenye shamba langu. Kwa hiyo hawa wakulima wa mpunga naijua kazi inayowakabili ni kazi kubwa sana. Sasa wanapovuna mazao yao, akatokea mjanja akaenda akatengeneza gunia moja akalitia na kingine kwa bei ndogo. Hii sio halali. Anayefaidi hapa ni huyu mtu wa kati na siye mkulima na familia waliopoteza nguvu yao. Niwaombe sana uongozi wa mkoa na wilaya, simamieni wakulima wapate bei halali. Leo tunawapa ruzuku ya mbolea, Tumesema tutatoa na ruzuku ya mbegu. Ikifika 26 ruzuku hakuna, na tunatoa ruzuku ili kujenga uwezo wa wakulima. Tunafanya kila mbinu wapate bei nzuri, waweze kujiwekea akiba. Miaka miwili mitatu baadaye waweze kujikimu wenyewe, wanunue mbegu, wanunue mbolea, wanunue mambo yote yanayotakiwa na waweze kulima vizuri, wakati tumeshawaekea miundombinu ya kutosha. Sasa anapotokea mjanja akadhulumu nguvu ya mkulima, hii sio sawa. Na hapa ndipo ninapokubaliana nawe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba nimetizama ile jedwali ya bei ulivyoniletea na nini cha kufanya, nakubaliana na ile bei ya kilo kwa 900, 900 kwa kilo. Nimeangalia mahesabu uliyoyafanya na nimeona kumtoa mkulima kutoka 570 kwa kilo ya mpunga mpaka 900 shilingi, hiyo ni hatua kubwa, na serikali utafanya hivyo, na nakuomba sana au nakuelekeza NFRA waje wanunue mpunga hapa, waje wanunue mpunga hapa katika eneo hili. Kwa ndugu zangu wakulima, tunatoka bei ya 570 mnayolipwa sasa hivi na wengine, tunakwenda kwenye bei ya serikali 900 kwa kilo. Hiyo ni hatua kubwa. Lakini katika biashara hii, na hapa sitaki kumung'unya maneno, tumewekwa viongozi ngazi mbalimbali tuwasaidie wananchi. Viongozi mnapojiingiza kwenye biashara hii na kwenda kunyonya nguvu ya mkulima, hufanyi haki. Uwe diwani, uwe nani, uwe sijui mwenyekiti wa nini, uwe ngazi yoyote, kama unafanya biashara hii ya kuongeza kipimo kwenye magunia ya mkulima na ukalipa kidugu ili wewe unufaike, hufanyi haki. Kaa mara mbili na jisikilize. Hufanyi haki hata kidogo. Mkulima anapoteza nguvu yake kubwa, apate kwa jasho lake. Na dini zote zinatuambia hivyo. Kila anayefanya kazi alipwe kwa jasho lake. Sasa unapokwenda kumdhulumu mkulima, yeye kahangaika na watoto wake kalima, wewe unaenda kujaza magunia kwa kuuza kwa bei. Hapana, hufanyi haki hata kidogo, hufanyi haki. Viongozi tujitizameni mara sita. Sitaki kutaja hapa nani na nani mnafanya biashara hizo, lakini nina taarifa hizo. Tujitizameni mara sita. Kwa upande wa miundombinu, kama walivyosema mawaziri, tumekuja kuzindua mabarabara, kufungua madaraja ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, na mkuu wa mkoa amesema vizuri hapa, na tunajua pia kwamba bado kazi ya kujenga miundombinu ipo, mbali ile iliyoharibika kwa mvua, lakini hata ile ya kawaida ambayo inasubiri, na wananchi wana hamu mabarabara, madaraja yajengwe ili wapate urahisi wa kupita. Niwaambie yafuatayo. Mwaka huu na mwakani tunamaliza kutekeleza yaliyomo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulikabidhiwa mkononi. Tunamaliza ujenzi wa miundombinu hiyo, na ile iliyoharibika na mvua ni dharura, nayo tunakwenda kumalizia mwaka huu na mwakani. Lakini maombi yote mapya yaliyoletwa tutaweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi ujao. Maombi yote tutaweka kule mbele ili tuendelee kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali. Kwa upande wa mazingira, miongoni mwa mabonde muhimu kama nilivyosema ni bonde hili la Kilombero. Lakini ndugu zangu, maji ya bonde la Kilombero au sisi Wanaifakara tunanufaika kwenye mto huu wa Kilombero. Lakini maji ya mto huu hayakuanzia hapa, yameanzia Kihansi huko. Na huko watu wanatunza mazingira, hawendi kuharibu mazingira, na ndio maana maji yale yanamiminika kwa wingi kwetu. Wanaifakara mnanufaika na maji haya kwa sababu hiyo, wenzenu wameyatunza huko na wameachia yatiririke. Na hivyo nasi Wanaifakara hatuna budi kufanya hivyo hivyo, kuyatunza maji haya ili nasi walioko mbele yetu wafaidike na mto huu, wafaidike na mto huu. Mto huu mkifanya vovote cha kuharibu mazingira, mnakwenda kujiharibia na nyinyi wenyewe. Nimeambiwa mto huu umetanuka sana. Kuna maeneo umetanuka sana, na umetanuka kwa sababu ya shughuli za kibinadamu. Niwaombe sana sana sana, tutunze mazingira. Viongozi, simamieni utunzaji wa mazingira. Lakini mto huu kama mnavyojua ndio mto unaokwenda kutumiminia maji kwenye bwawa la Nyerere ambalo linatuzalishia umeme wa nchi nzima. Kwa hiyo ni muhimu sana viongozi tusimamie utunzaji wa mazingira ya mto huu. Nayasema haya kwa sababu nimepata taarifa kwamba baadhi yetu tunafanya shughuli za uharibifu kwenye maeneo oevu. Maeneo yale mkiona yale majimaji, Mungu kayaumba maeneo yale makusudi yachemshe, yapate maji, yatoe maji, yaingie kwenye mito na mito hiyo ikatufae kwa matumizi. Sasa mnapokwenda kuharibu maeneo yale, mnapoingia kwenye maeneo yale, mnapoachia ng'ombe kwa maelfu kuingia kwenye maeneo yale, mnakwenda kuharibu utengenezaji wa maji aliyoumba Mungu ili mito yetu itiririke. Na hili sigeni, maeneo mengi ya Tanzania, hata huku Morogoro. Morogoro tunayoifahamu sisi wakati tunasoma pale IDM, unatoka Dar es Salaam unatupa jicho, ukiona maji yanatiririka milimani, unajua Morogoro nimeingia. Unajua sasa niko Morogoro. Sasa hivi alama ile haipo, maji hayatiririki milimani. Morogoro ilikuwa na streams, michirizi mingi ya maji kutiririka. Sasa hivi hakuna, na hakuna kwa sababu mmeachia kuharibu mazingira yenu. Kwa ndugu zangu wa Morogoro, niwaombe sana, rudini, simamieni mazingira yenu. Simamieni mazingira yenu. Wanasiasa, simamieni watu wetu, tulinde mazingira yetu. Vinginevyo shida hii inakwenda kuwa kubwa. Shida ya kulinda mazingira sio wizara makamu wa rais peke yake. Ni kazi yetu sote. Ni kazi yetu sote. Nendeni lindeni maeneo ya mazingira. La hapa niseme jengine. Unajua, inapokaribia chaguzi hizi, hasa madiwani, madiwani naomba msimame. Kama wapo madiwani wasimame. Wako kule. Zinapokaribia chaguzi hizi, kaeni. Mtu akiona yuko vibaya upande mwingine wa eneo lake, anakwenda kusogeza watu kuanzisha kijiji. Sasa haya ya kuanzisha vijiji bila kujali tunavianzisha maeneo gani, vijiji vingi vilivyoanzishwa ndani ya maeneo ya hifadhi ni kwa ajili wanasiasa wameanzisha vijiji hivyo, iwe madiwani iwe wabunge, wameanzisha vijiji hivyo ndani ya hifadhi. Halafu ni hao hao wanaokuja kusimama kuwatetea watu walioingia ndani ya hifadhi. Manake hawa wananchi wetu wakitoka watapata shida, lakini unajua kwamba ulipowapeleka kule lile ni eneo la hifadhi. Sasa ndugu zangu wanasiasa wenzangu, acheni haya. Maeneo haya yanahifadhiwa kwa makusudi, kwa maana yetu. Serikali ina maana yake kuhifadhi maeneo haya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu tunaongezeka, ardhi haiongezeki. Kwa lazima tuwe na maeneo yaliyohifadhiwa kwa matumizi ya baadaye, kwa faida na maendeleo ya nchi yetu. Taifa hili hatuwezi kwenda tu kama bahari ya samaki. Kila samaki anaingia popote pale kwa uwezo wake na mbawa zake Mungu alizomjalia. Hapana, lazima tuhifadhi maeneo kwa matumizi ya baadaye, au tuhifadhi maeneo kuhifadhi rasilimali zetu Mungu alizotujalia. Sasa mnapokwenda kuhamishia watu au watu kuhamia ovyo, halafu wanasiasa mnawatetea, hii siyo haki. Lazima sheria zifuatwe. Lakini kwa upande mwingine, waziri uko hapa wa Maliasili na Utalii, niseme nanyi kuhifadhi au kulinda maeneo yenu. Mpaka wananchi wanahamia, wanajenga shule, wanajenga kituo cha afya, bado mnawaangalia. Baadaye huko wameshatulia, ndio vijiji wamevamia, watoke. Hii nayo sio haki.
Kwa hiyo pande zote, viongozi lakini pia serikali, tulinde maeneo haya ili tusilete hii mizozo ambayo inatokea sasa hivi na halafu. Jengine ninalotaka kulizungumzia ni suala la fidia, ndugu zangu. Unajua ulipaji wa fidia, serikali tunapotengeneza miradi ya kwenda kwa wananchi, tunakwenda kupeleka maendeleo kwa wananchi, kuondosha changamoto zao. Tunajua maeneo ambayo miradi ile inajengwa au inapita ni maeneo ya watu, lakini tunachokifanya ni maendeleo ya watu, ni maendeleo yenu. Hatukatai kulipa fidia, lakini tunapojenga mradi, fedha hizi ni za kudunduliza. Kwa hiyo tunajenga mradi kwanza, wananchi wanufaike, halafu tunakuja kuangalia mambo ya fidia. Kwa hiyo kwa wale wanaotudai fidia zao kwa maendeleo yao wenyewe, tunaomba muwe na subira. Tuacheni tumalize miradi ya maendeleo, wananchi wengi wafaidike, halafu tutaangalia masuala ya fidia. Sasa kuna maeneo ambayo watu wanazuia kabisa mradi usipite kwa sababu hajapewa fidia. Niwaombe sana wananchi, miradi hii si kwa faida ya serikali kuu, ni kwa faida ya taifa letu. Kwa hiyo tuacheni tufanye miradi. Mambo ya fidia mimi nawahakikishia hata nyimwa mtu haki yake. Tukiwa tayari tutalipa fidia. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, achieni miradi ijengwe kwa manufaa yenu na fidia zitakuja zitalipwa. Nikihitimisha ndugu zangu, niwashukuru tena sana sana. Kwanza kwa ukarimu mlionionyesha, kwa mapokezi mazuri wakati nakuja huku, lakini pia kwa mkutano huu wa leo ambao wote tuko hapa tumekuja kuonana, kusikilizana. Nawashukuru sana, lakini shukuru tena kwa zawadi mlizotupatia. Niwaahidi, na hapa nataka nilete ombi kwamba mwisho wa mwaka huu, ingawa bunge wamesema kwamba tuna shughuli yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kila mbunge aliyesimama kajinasibu, huku ni kijani tupu, huku ni kijani tupu. Lakini ndugu zangu wa eneo hili, mlishajaribu kuangalia upande mwingine, na ule uthubutu wenu ndio uliowachelewesha kwenye maendeleo. Mmepoteza miaka kadhaa mkajichelewesha kwenye maendeleo. Mlipoamua kubadilisha maamuzi leo, kila mtu yuko ana furaha na maendeleo yanayokuja. Niwaombe, chaguzi zinazokuja hizi, elekeeni kwenye maendeleo. Waswahili wanasema anayekufaa kwa dhiki ndiye nani? Sasa nitakushangaa, una rafiki mzuri ndani ya nyumba yako anayekufaa kwa dhiki zote, kula, kuvaa na yote na shida zote. Unakwenda kwa rafiki mwingine nje ya nyumba yako ambaye hakufai kitu, au anataka uchukue anachokileta rafiki yako wa nyumbani umpe yeye. Nitakushangaa sana. Niwaombe sana wana Kilombero, niwaombe sana wana Ifakara, wana Ulanga, wana Malinyi, wana wapi Mlimba, nendeni kachagueni Chama cha Mapinduzi chenye serikali makini inayowajali watu, inayofanya kazi kwa kunufaisha watu. Nawaombeni sana, chaguzi zinapokuja jipangeni vizuri, wekeni watu ambao ni wapenda maendeleo, ambao tutashusha fedha watazipokea, wazifanyie kazi ipasavyo, na changamoto mlizonazo ziondoke. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru kwa kila kitu. Asanteni sana. Mungu awabariki ndugu zangu.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.